Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba tu sifa moja ya kumkaribisha tu baba, alafu ndio basi. Bwana Yesu asifiwe. Mama Eva karibu. Piga makofi ya sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila mmoja atulie.
Wengine sijui,
Wengine sijui,
ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
tende.
Sema Yesu eh.
Yesu, nimerudi tena.
Haleluya eh.
Yesu, nakushukuru. Wengine sijui,
Ila mimi Bwana ninajua umenitendea. Sema Yesu eh.
Yesu, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui,
Ila mimi Bwana nimejua umenitende. Yesu eh.
Yesu, nimerudi tena.
Eh.
Yesu, nakushukuru. Wengine sijui,
Ila mimi Bwana nimejua umenite. Yesu Nimerudi tena Yesu nakushukuru, wengine sijui ila mimi Bwana ninajua umenitende. Hey, Yesu. Oh, oh.
Nimerudi tena.
Hallelujah.
Yesu, nakushukuru, wengine sijui,
Oh. Ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Haijawa rahisi, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa
haijawa rahisi
hey.
kufika hapa,
Ni mkono wa Mungu umenibeba. Hey, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu
Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu nimenibeba. Amen. Bwana asifiwe. Mbele yenu ni Yesu, nimerudi tena. Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, wengine sijui,
Ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Yesu, nimerudi tena. Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, wengine sijui,
Ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Sema Yesu we.
Bwana,
Rudi tena. Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Hey, Yesu, Yesu, nimerudi tena. Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. You are Yahweh, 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Hey, you are Yahweh. Hey, Jesus, you are Yahweh. Hey, hey, you are Yahweh. Hey, Alpha and Omega. Hey, you are Yahweh.
Yahweh, Alpha.
Jesus,
Yo indamanywa kaza kalenda umanye kazi ya kwako. Yesu yunaza kalenda yo indamalwa.
Kula kalenda ulale kazi ya kwako. Yesu yunaza kalenda yo indamalwa. Kula kalenda ulale kazi ya kwako. Yesu yunaza kalenda yo indamalwa.
Kula kalenda umanye kazi ya kwako. Yesu yunaza kalenda yo indamalwa. Kula kalenda umanye kazi ya kwako. Yesu yunaza kalenda yo indamalwa.
Kula kalenda ulale kazi ya kwako. Yesu yunaza kalenda yo indamalwa. Kula kalenda ulale kazi ya kwako. Yesu yunaza kalenda yo indamalwa.
Fugula kalenda umanywe kazi ya kwako. Yesu yunaza kalenda yo indamalwa. Vugula kalenda umanye kazi ya kwako. Yesu yunaza kalenda yo indamalwe.
Fugula kalenda ulole kazi ya kwako. Yesu yunaza kalenda yo indamalwa. Fugula kalenda ulole kazi ya kwako. Yesu yunaza kalenda yo indamalwa.
Fugula kalenda umanye kazi ya kwako. Yesu yunaza kalenda yo indamalwa. Fugula kalenda umanye kazi ya kwako. Yesu yunaza kalenda yo indamalwa.
Fugula kalenda ulole kazi ya kwako.
Yesu yuna
Yunaza kalenda yo indamalwa. Fugula kalenda ulole kazi ya kwako. Yesu yunaza kalenda yo indamalwa.
Shika upanga wako ukate na ukate. Shika upanga wako ukate pepo. Shika upanga wako
Nawe ukate,
nawe ukate. Shika upanga wako nawe ukate pepo. Jina la Bwana Yesu nalo ni tamu, nalo ni tamu. Jina la Bwana Yesu nalo ni tamu. Oh, nalo ni tamu, nalo ni tamu sana. Oh, nalo ni tamu
sana, nalo ni tamu sana.
Oh, jina la Bwana Yesu nalo ni tamu, nalo ni tamu. Jina la Bwana Yesu nalo ni tamu Oh, nalo ni tamu
sana. sana, nalo ni tamu sana.
Oh, nalo ni tamu
sana, nalo ni tamu sana.
Oh, nalo ni tamu sana, nalo Oh, shika upanga wako nawe ukate, nawe ukate.
ni tamu sana.
Shika upanga wako nawe ukate pepo. Nawe ukate pepo, nawe ukate pepo, nawe ukate
pepo, nawe ukate pepo,
nawe ukate
pepo, nawe ukate pepo.
Jina la Bwana Yesu
nalo ni tamu, nalo ni tamu. Jina la Bwana Yesu nalo ni tamu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Mungu awabariki, awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile hawafanyi mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mazoezi ya siku moja. Kesho mfanye mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Mazoezi ya siku moja siwapi. Haleluya. Amen. Nataka nimkaribishe mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anayetembea na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi yote yeye ndiye atamaliza, yeye ndiye atamkaribisha Baba, yeye ndiye atafanya ambayo amebakia. Haleluya. Amen. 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 Kama uko tayari kupokea kitu, piga shangwe na vigelegele kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuwa birikani miaka 38. Haleluya. Ana mtu wa kumutia birikani. Haleluya. Lakini Yesu akapita siku moja akamwambia, unataka nikutendee nini? Wewe unataka nini leo? Upokee. Haleluya. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namkaribisha mtumishi wa Mungu
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina ninaitwa Mtumishi James Mkala. Tuko pale headquarter, tunahudumu mahala pale. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kitu kimoja nataka kukwambia mpendwa ni kwamba kwa nini akaanza kuringa? Alianza kumringia shetani alipokuwa akitembea kule vitaani. Akakutana na Mungu akamwambia, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Akamwambia, ni kwa sababu tu umemzingira. Ungekuwa umemzingira ningelikuwa nimempambana naye. Bwana Yesu asifiwe. Vile mnavyoonekana mkirukaruka ni kwa sababu anawazingira. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba tu amewazingira bure. Shetani akamwambia Mungu, ni kwa sababu hukumzingira bure, si bure. Na wewe pia unapokuwa ukikaa si bure. Mungu ana kitu ndani yako anachoweka, ndipo maana amekuweka ukiwa hai siku ya leo. Ukiangalia ni wangapi ambao wamekufa siku ya leo, lakini wewe uko hai. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu anakufeva. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo maana akamwambia Ayubu, ni kwa sababu umemzingira, ndipo maana anaringa huku mtaani, lakini ungelikuwa umeondoa tu atakukana. Na kwa sababu umemzingira, na huyo kuzingirwa si bure. Na wewe pia isiwe ni bure kukaa mahala hapa siku ya leo. Wewe kufika mahala hapa isiwe ni bure. Mungu afanye jambo ndani yako. Mungu anene nawe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko mahala hapa ni kwa ajili ya nguzo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wana nguzo leo tuko hapa, na tunapotembea hatukosi kubeba. Ndipo maana ule mkoba umebeba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna chakula kimebebwa pale. Ni wewe mkono wako, urefu wa kamba yako, sikio lako unalitega vipi, umejitolea namna gani, kile kinachotoka na wewe unapata nini? Unaporudi nyumbani utarudi umebeba nini? Kuna amani inapatikana hapo, kuna uzima unapatikana ndani ya ule mkoba. Kwa maana baba anapotembea watoto huwa hawakosi kushiba. Kaeni tayari kushiba. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa pengine atakuwa na muda mchache, lakini ule mchache mega kulingana na uwezo wa mkono wako, mega kulingana na urefu wa kamba yako. Kwa maana tunaambiwa kila mmoja anakula kulingana na urefu wa kamba yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Oh, hallelujah. Asanteni sana. Wacha namkaribisha baba. Karibu baba. Hawa watu wanahitaji kukula kutoka kwako. Amen. Amen.
Amen. Na kweli sisi tumeshika haya mafuta, nataka tuende tukapake ule mwili wa Bwana Yesu. Lakini ni nani ambaye sisi atakayetuvingirishia lile jiwe? Ni nani? Haleluya. Ndio wewe nawe sasa unajiuliza, ni nani ambaye atakayenisaidia niweze kutoka hii situation nilionayo, hii hali nilionayo? Ni nani? Ni nani huyu? Hizo niwaambie kwamba watu wengi walikata matumaini kabisa, maana wakiangalia kwamba Yesu ndo alikuwa sasa awasaidie na yeye ndiye yeye sasa amezikwa kule, sasa bidi waende wakampake tu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna kitu nakitarajia. Wale walikuwa wanatarajia namna hii. Sisi tulikuwa tuna imani yetu iko kwa huyu Yesu. Huyo ndo amezikwa, hata tunaenda kumwangalia kwa kaburi lake. Lakini acha sasa tunaenda pale tusaidia. Maana sisi ni wakina mama na sisi ni wakina mama. Ni wakina mama sisi. Ngoja niwaambie, usijidharau mwanangu, we ni mama, tena ni mama wa maana sana. Usijidharau kabisa, we ni mama wa maana. Amen. Wewe ni mama wa maana sana. Haleluya. Haleluya. Ni mama wa maana. Usijidharau. Na usidharau kabisa. Usidharau. Kizuizi kitatolewa na utapita. Haleluya. Wakaingia pale, walipofika karibu na lile jiwe Limevingirishwa, limewekwa kando. Kumbe malaika wa Bwana ameshuka usiku, akalivingirisha lile jiwe, akalikalia. Ikimaanisha kwamba akilikalia lile jiwe, kama limekaliwa na malaika, inamaanisha halitaondoka tena kufunga mtu. Haleluya! Halitaweza ondoka tena liweze kurudi mahali pale. Nataka nizungumze na shida ya mtu hapa ambayo ilikuwa imemkaa siku nyingi. Leo ikiondoka haitarudi, itakuwa ni basi. Piga Yesu makofi. Haleluya. Amen. Ikiondoka ni basi. Likavingirishwa lile jiwe likakaliwa na malaika. Malaika wa Bwana akalikalia. Akilikalia inamaanisha kwamba lile jiwe halitaweza kurudi tena kwenye huo mlango kufunga. Na wewe nataka nizungumze na wewe, mlango wako ufunguliwe na wewe, mlango wako na wewe ufunguliwe, milango yako ya fedha ifunguliwe. Haleluya. Ilivyo saa hii funguka, itafunguka saa hii. Hakutatokea tena kitu kuendelea kufunga tena. Na iamuru hiyo milango yako na wewe, mawazo yako, biashara yako, kazi yako, nyumba yako ifunguliwe. Usimweza kumwambia nataka hata wewe na upate amani na wewe. Uwe na amani kama wenzako. Maana nakuona huna amani wewe kwako nyumbani. Naomba uwe na amani na wewe. Naomba uwe na amani. Kuna wengine wako mahali hapa ni wakina mama, ni vile hawajawaambia, lakini ikifika nyumbani wanatamani kuendelea kukaa tu kusika usiku, maana zile vita ambazo ziko pale ndani ya nyumba wanapitia hali mbaya. Leo nataka, nimekuja mahali hapa, nimekanyaga mara ya pili mahali hapa kwa lengo la mtu mmoja hapa, akilipokea hili neno, akilipokea hili neno lifanikiwe kwa nyumbani. Haleluya. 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 Akilipokea aende nalo. Utafika nyumbani kama hakuna amani, amani imerudi huko mahali alipo, maana lile jiwe linaondolewa. Haleluya. Nataka nifanye kazi kwa watu ambao wana shida, kwa watu ambao wana matatizo, watu ambao wana matatizo. Amen. Nifanye kazi kwa watu ambao wana matatizo, wana jiwe limewazuia, hawawezi kutoka. Mnatamani kabisa kutoka, lakini mumezingirwa. Jiwe inaweza kuwa ni madeni ndio imekalia wewe. Jiwe inaweza kuwa ni vyama ndio imekalia wewe. Jiwe inaweza kuwa ni ukosefu wa kazi, mambo yako hayaendi sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Hapo tosha. Tosha. Kadogo lakini acha tuendelee tu. Amen. Haleluya. Amen. Wangapi nataka hili jiwe liondoke? Linaondoka. Linaondoka kabisa, linaondolewa. Tena angalia, kwambie, nimekaa hapo karibu kamoja. Nikakuja sasa kapanda panda kidogo, kuna zile kateni za 150 nazo ndio nikafunga tatu. Nikakaa. Mwisho wake ilipokuja sasa, nikajiona nimetoka kwenye ile nyumba, niko na nyumba yangu. Nikafikiria, nikaona ninaota mimi ama ni kweli? Naota mimi ama ni kweli? Kumbe ni kweli. Na wewe nawe utatoka, alafu utakaa vile, naota mimi ama ni kweli? Ndio ni kweli. Wangapi wako tayari jiwe liondolewe? Haleluya. Enda kuinuka tena, yakiinuka yatazimwa, maana njia zako zitakuwa wazi. Leo ninatangaza masaa haya, yeyote aliyefika mahali hapa, njia zake zifunguke, njia zake ziwe wazi, nyumba yake ikawe na amani. Naregesha amani ndani ya nyumba. Haleluya. Naregesha amani. Kuna majirani watakushangaa, rafiki zako watakushangaa, watakuja kwani siku hizi imekuwaje? Kwani siku hizi imekuwaje? Mbona tunakuona sahihi? Wewe sahihi uko namna hii. Unamwambia ya kwamba maajabu yametendeka, alibadilika yule na mipango yangu ikafunguka. Leo nitabiria hiyo mipango, kila mipango yote iliyozimwa leo nitabiria ifunguliwe. Funguliwa mahali ulipo, piga makofi ya juu, piga makofi ya juu, shangilia Yesu, mipango yako ifunguliwe.
shida, wakikuona na wakwambia wewe ni mtu mwenye shida tayari. Sasa hii nataka nikwambie, utakuwa wewe ndo unabariki watu badala ya kuwa unaombaomba, utawabariki na wewe, maana inaenda kuondolewa. Jiwe likiondolewa, njia imepatikana. Leo natoa kizuizi, kila kizuizi ambacho kimekaa ndani ya nyumba ya mtu kitolewe. Watu wanaenda kupanguswa machozi, na utapanguswa machozi kama vile wenzako walivyopanguswa machozi. Na wewe mama utapanguswa machozi, na wewe mama, Mungu amekuona siku ya leo. Mungu amenituma mahali hapa, ana lengo na kusudi juu ya mtu mmoja. Kuna mtu mmoja hapa ambaye alikuwa akilia kila wakati, leo Mungu anaenda kumgusa na yeye, anaitwa Mubarikiwa na yeye. Leo Mungu anaenda kumgusa na yeye, amponye na yeye, na yeye anaenda kumponya na yeye, na yeye anaenda kumponya na yeye. Huyu mama na yeye anaenda kuleta ushuhuda, huyu mama na yeye anaenda kuleta ushuhuda. Maana hiyo alikuwa akilia muda mrefu, anasumbuka muda mrefu. Leo Mungu anaenda kutenda na yeye. Unabarikiwa na wewe, unatolewa na wewe, leo unatolewa na wewe, leo unatolewa na wewe. Huo mzigo unaachilia, huo mzigo unaachilia. Nataka nisikie amina mahali hapa. Mzigo unaachilia, huo mzigo unaachilia, huo mzigo unaachilia. Ninaamuru unaachilia mzigo, unaachilia huo mzigo, unaachilia huo mzigo, huo mzigo unaachilia. Hiyo mizigo, hiyo mizigo inaachilia, hiyo mizigo. Naamuru kila mizigo ambayo imekaa ndani ya moyo wa mtu, imekaa ndani. Hey, kuna mizigo hiyo mtu amebeba, amebeba tu kila wakati, sababu Mungu alinituma. Roho wa Bwana anataka kusema na mtu, ni mtu akubali sahihi, anaenda kufungua ndo hiyo. Hey. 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 Huyo mama ana kitu, huyo mama sahihi, kifunguliwe kiachiliwe, kifunguliwe kiachiliwe, kifunguliwe kiachiliwe. Hebu peperusha mikono yako mahali ulipo, peperusha mikono yako mahali ulipo. Ile shida ambayo imekufunga leo, ninaitabiria shida hii, naiachilie ihame. Ndo mara ya kwanza inahama, mara ya pili inahama, mara ya tatu inahama, mara ya nne inahama. Ndo hiyo. Kuna watu wa maana ndo hawa, kuna watu wa maana ndo hawa, kuna watu wa maana hapa, kuna watu wa maana hapa, lakini kuna kazi ilifungwa. Sasa ninaitabiria hiyo ifunguke. Inafunguka kuanzia sasa, na hakuna mtu atakayekuja kuifunga tena. Hata kuna mtu atakayekuja kuifunga tena. Namuona kuna mtu hapa, una mama ana stress kila wakati, ana shida kila wakati. Mungu ameshakuona mama yangu, Mungu ameshakuona dada yangu, Mungu ameshakuona mama yangu, Mungu ameshakuona. Na wewe ninatabiri masaa haya, ninaachilia masaa haya, ninaachilia masaa haya. Ndio hiyo, kuna mtu anayepokea, ndio hiyo. Kuna mtu anayepokea, ndio hiyo. Kuna mtu anayepokea, ndio hiyo. Kuna mtu anayepokea, namuona. Kuna mtu anayepokea, ndio hiyo. Kuna mtu anayepokea, ndio hiyo. Kuna mtu anayepokea, ndio hiyo. Naitabiria mahali hapa, naitabiria mahali hapa, nyumba yako ndio hiyo, naitabiria ndio hiyo, kwa damu ya Yesu Kristo, naitabiria ndio hiyo, naitabiria ndio hiyo. Kuna mwingine, kuna mwingine, kuna mwingine, kuna mwingine. Sasa Roho wa Bwana anatembea hapa, anatembea, anagusa, anaregesha hapa, anaregesha. Yani uwe binti mahali ulipo, we ni mtu wa maana, lakini mambo yako hayawi sawa sawa. Wewe una nyota na wewe, lakini mambo yako yamefungika. Leo ninakubariki siku ya leo. Wewe si mtu wa kawaida, wewe si mtu wa kawaida. Nisaidie huyo binti mahali hapo, si mtu wa kawaida, si mtu wa kawaida, ni mtu wa kawaida hapa, si mtu wa kawaida. Wewe ni mtu wa maana, lakini kuna mambo yamefunga. Leo naivunja hiyo maneno. Peperusha mikono yako mahali hapo, naivunja hiyo maneno, naivunja hiyo maneno, naivunja hiyo maneno, naivunja hiyo maneno. Hey, hey, kuna mwingine ndio huyo. Katika jina la Yesu Kristo. Kuna hapa huyu mama, kuna mama mmoja yuko mahali hapa. Roho wa Mungu anazungumza na yeye, zunguka watu wa vita, kupigana na yeye kila wakati, kupigana na yeye vita, lakini Mungu anamleta, Mungu anamleta tena. Huyu ni mtu Maana atakuwa kiongozi katika familia. Huyo atakuwa mtu wa maana katika familia. Na itabiria ndio hiyo sasa. Mikono yako ni ya maana, mikono yako ni ya maana, kazi yako ni ya maana. Na itabiria ndio hiyo, na itabiria ndio hiyo, na itabiria ndio hiyo, na itabiria ndio hiyo. Hiyo ni ya maana, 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 hiyo ni ya maana. Kuna mwingine amebakia, kuna mwingine amebakia, kuna mwingine amebakia. Nasikia ndani ya moyo, ninamwona huyo mtu ndani ya moyo, namuona na macho ya ndani. Huyo si mtu wa kawaida, huyo si mtu wa kawaida, huyo si mtu wa kawaida. Amezingirwa na vita, amefungwa kila kona. Leo zile kamba zinakatika, ndo hizo kamba zinakatika. Mara ya kwanza, mara ya pili ndo hiyo inakatika, hizo kamba zinakatika, ndo hiyo, hizo kamba zinakatika, hizo kamba zinakatika. Jiwe linaondolewa, jiwe linaondolewa, jiwe linaondolewa, jiwe linaondolewa, jiwe linaondolewa. Hili jiwe ninaliondoa, hili jiwe linaondolewa, ninaliondoa lile jiwe. Inua mikono yako juu sasa, kila mtu. Kila mtu inua mikono yako juu. Kuna mtu ako hapa, ni mtu wa maana. Kuna binti mmoja ana akili sana, lakini amefungiwa mahali. Ana akili huyu binti, lakini amefungiwa tu. Kuna mahali amefungwa, amefungwa tu. Ana akili huyu mtu, ana akili. Ninaachilia ndio hiyo, njoo, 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 njoo. Katika jina la Yesu Kristo. Huyu ni mtu ana akili sana. Huyu ni mtu ana akili. Ninaachilia ndio hiyo. Mara ya kwanza inafunguliwa, mara ya pili inafunguliwa, mara ya tatu inafunguliwa, mara ya nne inafunguliwa. Huyo ni mtu mwenye akili. Huyo ni mtu mwenye akili. Huyo si mtu wa kawaida. Watu wamemwangalia wanaona ni kawaida, wanaona ni kawaida, wanaona ni kawaida, wanaona ni kawaida. Lakini inua mikono yako juu sasa. Asante Jehova Jireh. Sema Bwana Yesu. Inua mikono juu, sema Bwana Yesu, jiwe naliondoa. Kwa lile jiwe lililonifunga likafunga mambo yangu, kuanzia sasa liondolewe. Na tumana malaika wa Bwana aondoe lile jiwe katika jina la Yesu. Siku ya leo mimi niko tayari hili jiwe liondolewe, jiwe la mizigo. Kuanzia sasa, ukosefu, ufukara, Bwana Yesu naondoa katika jina la Yesu. Kila mtu inua mikono yako juu sasa. Kama wewe ulikuwa hupati kazi, utaipokea kazi. Inua mikono yako juu sasa, kila mtu funga macho. Kuna mtu hapa Mungu anashuhudia. Funga macho yako tu. Ninamuita katika jina la Yesu. Roho wa Mungu anatembea mahali hapa. Ndio sasa namuita. Huyu ana mizigo, ana mizigo hata hawezi hata vitu vingine haelezi, hata mtu vitu vingine haelezi. Haelezi hiki. Akaanza kueleza. Haelewi, sieleza mtu. Hawezi eleza. Hawezi eleza huyu. Hawezi eleza. Hawezi eleza. Mengine anamezea tu, imekaa ndani ya moyo. Imekaa ndani ya moyo. Hii imekaa ndani ya moyo. Imekaa ndani ya moyo. Imekaa ndani ya moyo. Haya yamekaa ndani ya moyo. Yako ndani ya moyo wake. Akiambia rafiki, rafiki akaambia mtu hawezi msaidia. Kila kitu kinakaa ni yeye tu. Kila kitu kinakaa ni yeye tu. Kila kitu kinakaa ni yeye tu. Ninaamrisha kwa damu ya Yesu, utaanza kupokea nguvu mahali ulipo. Ni jiwe linaondolewa. Mtu aliye moyo wake ameufungua, utasikia tofauti. Utasikia tofauti ndani ya moyo. Utasikia tofauti ndani ya moyo. Utasikia tofauti. Ndio hiyo inakuja. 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 Ndio hiyo inakuja.
Ndio hiyo inakuja. Kuna mwingine ndio hiyo inakuja sasa, inakuja, inakuja. Kuna mwingine ndio hiyo sasa, utasikia tofauti ndani ya, utasikia mwili wako umechange, ni kitu kinaondolewa. Achilia sasa, achilia sasa. Utasikia mwili wako umechange. Kuna kitu utakisikia, kuna kitu utakisikia tu, kuna kitu utakisikia, kuna kitu utakisikia tu. Utasikia una change, utasikia kuna kitu kina change, kinabadilika tu, kinabadilika tu, kinabadilika. Inua tu mikono yako, ndio hiyo sasa, kinabadilika, kinabadilika. Kuna watu wanaondolewa, kuna watu wanaondolewa, wanaondolewa mahali walipo, wanaondolewa, wanaondolewa mahali walipo. Namuona malaika sasa. Kuna watu wanaondolewa. Ndo sasa. Kuna watu wanaondolewa, kuna watu wanaondolewa. Ndo kwa damu ya Yesu. Kuna watu wanaondolewa, kuna watu wanaondolewa, kuna watu wanaondolewa. Kuna mwingine ndio huyo. Kuna watu wanaondolewa, kuna watu wanaondolewa. Hawa si watu wa kawaida. Ninaachilia sasa utolewe mahali ulipo. Wewe si mtu wa kawaida. Ninaachilia, inueni tu mikono juu, ndio hiyo. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kuna kitu kiko tofauti, ndio hicho sasa, ndio hicho sasa. Huyo si mtu wa kawaida, si mtu wa kawaida. Si kwenye anga. Kuna mwingine alikuwa akiota ndoto, akiota ndoto, hizo ndoto zinatimia, hizo ndoto zinatimia, hizo ndoto zinatimia. Nafungua, ndio hiyo sasa, naifungua inatimia. Akiota ndoto anaona hizo ndoto zinatimia. Huyo mtu niondolewe jiwe, akiondolewa jiwe, kila kitu kitang'aa, kila kitu kitafunguka. Huyo mtu naondolewe jiwe tu, aondolewe tu. Ndio hiyo, ninaachilia sasa, ninaachilia sasa, ninaachilia sasa, ndio hiyo, ninaachilia sasa, ninaachilia sasa, ninaachilia, ndio hiyo sasa, ninaachilia hapa, ninaachilia, ninaachilia sasa, ninaachilia hapa, ninaachilia hapa, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Inueni mikono juu, inueni mikono juu, mikono juu, inueni mikono juu. Hii sasa ninatabiri mahali hapa, huu mzigo uliokuwa ndani ya kifua unaondolewa. Wewe ni mtu wa maana, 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 wewe ni mtu wa maana. Niletee hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaachilia hapa, ninaachilia hapa, ninaachilia hapa, ninaachilia hapa. Huyu si mama wa madeni, sio mama wa vituko. Hapana, huyu ni mtu mbarikiwa. Naachilia hizo baraka zianze kushuka, zishuke tena mara ya pili, ndio hiyo zinashuka, ndio hiyo sasa, zinashuka, ndio hiyo sasa, zinaachiliwa, ndio hiyo. Huo mzigo unatoka, huo mzigo unatoka, huo mzigo unatoka. Huyu ni mama wa bidii, lakini kuna kitu kimefunga, jiwe limekaa, limefunga mahali hapa. Sasa ninaondoa, ninaondoa, inueni mikono juu. Ninaondoa mara ya kwanza, ninaondoa mara ya pili, naondoa mara ya tatu, mara ya nne, ninaondoa, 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 ninaondoa. Inani sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, mzigo huo shwa. Niletee, kuna binti mmoja, kia roho inasema na binti mmoja niletee hapa tu. Kuna kitu amekililia muda mrefu na achilia. Inueni mikono juu. Kuna kitu umekililia muda mrefu na kiachilia, ndo hicho. Na achilia hiyo anga, ndo hiyo mara ya kwanza, ndo hiyo mara ya pili. Utapokea na utapokea na utapokea na utapokea, ndo hiyo, na utapokea, ndo hiyo. Hizi vita ambazo zimesimama, na hizo vita, na utapokea, na utapokea, maana umekililia muda mrefu. Ninaachilia kwenye mikono yako katika jina la Yesu Kristo, na upokea, na wewe uwe na amani katika jina la Yesu. Nimetabiri hapa, hakuna tena stress. Nimekililia muda mrefu kitu hiki, nimekiachilia Katika jina la Yesu. Asante. Bwana Yesu, ninaachilia neema na kibali mahali hapa kwa watu hawa. Naachilia Yesu katika jina la Yesu. Kila mtu aliye mahali hapa kwenye huu uwanja apone magonjwa kabisa. Yale magonjwa imekuwa kizuizi, pona hayo magonjwa. Aliye ni mgonjwa natamka kuachiliwa katika jina la Yesu. Huyu mtu anaota ndoto na anaota ndoto mbaya. Hii roho ya kuota ndoto mbaya ni kizuizi, jiwe. Ninaamrisha mahali hapa huyu mtu aletwe, Roho wa Mungu amguse. Anaota ndoto mbaya huyu mtu. Huyu mtu si mtu wa kawaida. Ninaachilia hapa katika jina la Yesu. Bwana Yesu tenda. Ninafungua saa hii katika jina la Yesu. Jiwe liondolewe, huyu mtu aote vizuri na yeye katika jina la Yesu. Amen. Njoo mama. Mama ule huo mkono. Waje.
Nilikuwa nakwenda mgonjwa, lakini kuna mtu aliweka kibirika, hiyo ni kibirika cha akaweka tight.
Wenu sasa umepona hawa.
Niliposhuka ndo nikateleza, nikaanguka nikavunjika mkono.
Lini?
Hiyo kama Jumanne.
Ukavunjikia wapi?
Ya hapa. Crack.
Bwana Yesu, roho hizi za ajali naziapisha, naondoa hapa kila mizigo ajali, naziapisha mahali hapa roho hizi za ajali na kuamrisha. Nimetangaza kuachiliwa huru sasa katika jina la Yesu. Ninafungua tena kwa jina la Yesu. Mama, inua mikono yako. Inua mikono yako. Regesha chini. Inua tena. Bwana Yesu, ninaondoa huyu mama apone, hakuna tena vituko kwa jina la Yesu. Teremsha mikono chini. Nenda pale ukaite sasa. Njoo binti. Nakuona mamangu uliyevunjika mkono. Waitwa nani? Fungua akili yako, maana ni kubwa. Nyota yako alikuchukua. Ish. Mahali hapa nyota ilichukuliwa, nyota naregesha nyota yake katika jina la Yesu. Nimerudisha hapa kwa jina la Yesu. Mashetani ishiwa, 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 ishiwa kwa damu ya Yesu. Achia. Usi mtu wa kawaida. Huyu ana akili sana, na nimefungua akili yake, afanikiwe mahali popote anapoenda. Jiwe kizuizi nimekiondoa, na kuanzia leo huyu nimemwondolea hiyo matatizo katika jina la Yesu. Amen. Asante, msimamishe. Naregesha. Kuna watu wana nyota za akili wamefunga, hawa wamefunga, imekuwa jiwe, wamefunga. Mimi leo nimeshika hapa, nikifika hapa itafunguka tu, itafunguka. Mimi nikifika ninaachilia hapa, harakisha, imeisha. Mimi ni vita vyenu na kuapisha. Ishi haraka.
Katika jina la Yesu. Alifungiwa kwa nini? Naapisha kuanzia sasa katika jina la Yesu, akili yake huyu mtu apone kwa damu ya Yesu. Asante. Na kuregeshea mwenyewe kilichopotea, pokea katika jina la Yesu. Funga macho, pokea mwenyewe. Kuna kitu ulikuwa unakitamani muda mrefu, roho hii ya kung'ang'ana kwenye maisha naiondoa, na bariki hapa katika jina la Yesu. Akili yake narudisha maisha katika jina. Asante, asante. Akili naregesha hizi akili, kiregesha hapa. Hawa watu ni matajiri. Ish. Tajiri naregesha hapa katika jina la Yesu. Njoo hapa. Harakisha, harakisha sasa. Mimi nashika tu mkono. Leo sitaombea watu wote, nitaombea watu tu wale ambao Mungu atanipatia. Pokea. Hakuna tena silaha za giza zifanikiwe juu yako katika jina la Yesu. Akujeni. Kuja sasa, lete mkono kila mtu. Uliye na macho hayo, peana mtoto ukifika hapa. Peana mtoto, nataka haraka haraka. Amen. Harakisha, harakisha. Yes. Imeisha hapa. Ufalme nimewapisha. Naapisha mahali hapa, achia. Isio hapa. Huyu ni mtu wa maana. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Ninaachilia hapa katika jina la Yesu. Nafungua hapa masaa haya katika jina la Yesu. Amen. Nimeona kila mtu anataka kuombewa hapa, kila mtu anataka kuombewa. Inueni mikono juu nyote, maana naona kila mtu anataka kuombewa tu, si ndio? Hivi hebu simama kila mtu kwa jina la Yesu.
Mama.
Uendeleaje?
Ndoto zinanisumbua kweli kweli, hata najiwekelea tu kwa mto hivi kwa pilo, naona yani ndoto tupu za watu wa ajabu ajabu, na mwili una uzito, unanishinda kutembea mwili, hata miguu magoti yanishinda kutembea.
Kwa hivyo unaota ndoto mbaya. Funga macho. Baba Mungu, katika jina la Yesu, Yesu mwana wa Mungu aliye hai, navunja kila alama na kila giza kuanzia sasa. Baba, nakemea hiyo ndoto. Madhabahu zote za giza nimeziondoa. Naapisha mahali hapa katika jina la Yesu, huyu apone. Ninatangaza kuachiliwa huru katika jina la Yesu. Pona mahali hapa kwa damu ya Yesu. Simama mama, simama, simama kabisa, nataka nishike. Simama kabisa, wima kabisa namna hiyo. Ninafungua mahali hapa. Mtakatifu wa Israeli, leo hakuna tena. Kwa nini huyu mama halali na amani? Navunja hiyo agano katika jina la Yesu. Amen. Asante. Geti. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekaa simama. Unaweza kuinua. Asante, pigia Yesu makofi.
Inueni mikono juu sasa, kila mtu. Tuwe na mkutano mmoja mliobeba watoto huko. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo Baba, naomba uniguse, na kuanzia sasa Bwana Yesu, hakuna mwingine kama wewe. Kuanzia sasa naomba ukaniponye hali hii niliyo nayo. Bwana Yesu, niponye na mimi, niguse tena kwa damu ya Yesu. Naomba niwe nawe kuanzia sasa, katika jina la Yesu nimeomba. Funga macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru. Mtakatifu wa mbinguni, na achilia vipawa vya uimbaji, utafsiri ndoto. Ni Yesu, ninaamrisha neema na kibali, wapokee neema, wapokee uzima. Yeyote aliye hayuko sawasawa leo ni mgonjwa, natangaza kuachiliwa huru katika tu. Baba, nimeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Mwamshe maisha. Bwana Yesu asifiwe. Si nimeombea kila mtu? Si nimeombea kila mtu? Eh? Si kila mtu nimemwombea. Alichomeka na nini?
Na maji moto.
Alichomwa na mtu?
Mwenyewe aliingia kwa sufuria.
Aliingia kwa sufuria toka bado ni mdogo, na saa hii hatembei.
Atembei, aongei.
Bwana Yesu mtakatifu wa Israeli, ninaamrisha neema na kibali, ahurumiwe huyu, na nimetangaza kuachiliwa huru, apone, aongee kuanzia sasa. Nimefungua hapa, nimeapisha hiyo roho, nimeachilia mtoto huyu siku ya leo, naachilia hapa katika jina la Yesu. Naachilia Yesu uzima kwa jina la Yesu, amen. Na wewe mwenyewe unaongea naye, wewe ni mama yake ama ni nani?
Mimi ni mamake.
Wewe ni mama yake. Kwa hivyo aliingia kwa sufuria ya maji moto
Ndio.
toka bado ni mdogo,
Alikuwa na mwaka mmoja.
akaingia na kichwa
Ndio.
kwenye moto kabisa, ama alikuwa ameyaweka kando kwa beseni,
Ya kupika sima.
ndio akachomeka kuanzia uso
Mpaka mgongo
mpaka mgongo wote, na kuanzia hapo amekuwa vile na haongei. Na kama anataka chakula,
Na nijue tu nimpatie.
okay, nitaongea na wewe baadaye. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa sawa. Amen. Atakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu wa baraka wabariki. Amen. Basi Mungu wa baraka kubariki. Nimekuja kwa